Uzoefu unaonyesha kwamba wasomi wengi tukipewa majukumu tunavurunda na kuishia kuitwa wasomi huru gerezani. Hata mie niliandika kitabu kuwashambulia wasomi wa namna hiyo. Wasomi waliokwenda shule wakaacha shule huko na kurudi ni wajinga sana. Hata hivyo, leo Samuel Okemwa ameamua kufadhili uandishi wa makala ya Professor Sam Ongeri wa Kisii kuionyesha jamii kwamba wakati mwingine samaki moja kioza si lazima na wengine waoze. Ngoja sasa tumuone huyu Mkisii aliyefaulu kutafsiri elimu ya darasani na mtaani. Anaitwa Samson Kegengo Ongeri, maarufu kama Professor Sam Ongeri. Jamaa alizaliwa Februari 23 mwaka 1938 ndani ya Gesusu, Nyaribari Masaba. Februari 23 mwaka 2021. Aligonga miaka 83 na bado ana uwezo kutafuna mifupa. Baba yake mzee Benson Ongeri alikuwa chifu msaidizi wakati wa ukoloni. Lakini aliacha uchifu pale wakoloni walipompeleka Nairobi, akasaidia kupambana na wapigania uhuru wa Kiafrika. Hakuwa tayari kununuliwa kwa vipande vya fedha kama machifu wenzake. Waliopewa pombe na shanga, wakauza watu wao. Ukoo huo ulikuwa na hasira sana na wakoloni tangu wamuue babu yao mzee Nyamatenga. Wakoloni walimpiga risasi wakati alipojaribu kuwapinga washenzi hao kuingia katika ardhi yao. Kabla babu hajafa alitabiri kwamba ipo siku mjukuu wake atakuwa kiongozi mkubwa atakayesimamia maslahi ya nchi, na kweli utabiri huo ulimwangukia profesa ambaye hata hakuwahi kumuona babu yake. Kitaaluma Professor Sam Ongeri wa Kenya ni daktari wa binadamu. Jamaa alikula kitabu hadi kikalika. Sio mwenzangu kadigrii kamoja tena kakungaunga, unasumbua. Kila sentesi unayoongea utasikia. Tulipokuwa chuo, acha kutishia wagonjwa bana. Professor Ongeri alianza shule mwaka 1943 katika shule ya Gesusu, leo hii inaitwa Moi High School. Akiwa shuleni walimu wake walimuita anointed, yani mbarikiwa kutokana na uwezo wake. Haya maisha bwana. Wengine mliitwa laana. Utasikia baba yako kauza mbuzi wote na mbuzi mwingine akakuleta hapa. Eti wewe ni mbuzi. Ila walimu wa shule zinazozalisha wapiga kura kwa kutukana, lo! Mtoto anamaliza shule ana bachelor ya matusi. Bwana we. Baada ya kumaliza elimu ya Kenya, Professor Ongeri alijiunga na Kamagambo Mission School ambako alifaulu mtihani wa Cambridge na kujiunga na Bugema Missionary College mwaka 1952. Alimaliza mwaka 1957 na kuanza shughuli ya kuuza vitabu vya SDA pale Nairobi na baadaye mwaka 1958. Akapata kazi ya kufundisha pale Nyachwa SDA Primary School iliyoko wilayani Kisii. Uongozi wa shule ulimpenda na kumwambia wampeleke kusoma walimu kabisa, lakini akachomoa. Alisema ndoto yake ni udaktari na akakomaa hadi akaupata. Unajua tofauti ya Ongeri na wewe ni hii hapa. Ulipokuwa mdogo ulitamani kuwa rubani, ukaishia kuwa dalali wa nyumba kwa sababu hukuweka juhudi yoyote kuwa rubani. Siku moja profesa aliona tangazo la scholarship India ya udaktari. Akaomba na kupata. Waliomba vijana 300 wakapata 8 tu na yeye akiwemo. Walikula scholarship ya serikali ya India. Ongeri alikwenda Delhi University, akatoka na jiwe la udaktari wa upasuaji mwaka 1966. Alivyorudi nyumbani Kenya, alifanya intern yake pale Kenyatta National Hospital, akiwa stationed jeshini, polisi na magereza. Ni katika kipindi hiki ndipo akakutana na Moi Live. Wakati huo Moi alikuwa makamu wa Rais Kenyatta. Moi alikuwa pale kumuona dereva wake aliyepata ajali. Siku hiyo Ongeri ndo alikuwa zamu. Moi alifurahi kuwaona vijana wa Kiafrika wakichapa kazi za udaktari. Zamani walikuwa wazungu tu. Baada ya intern yake Ongeri, alikwenda zake University of Edinburgh kwa masters. Lakini pia mwaka 1970, alijiunga na University of London kuchukua diploma ya Child Health, yani afya ya mtoto. Mwaka 1972, Ongeri alirudi Kenya akiwa na mke wake Elizabeth Wangari, daktari mwenzake. Akafikia kazini. Alirudi Kenyatta Hospital kama daktari wa upasuaji wakati huo, akifundisha medicine katika chuo kikuu cha Nairobi.
Zamani ilikuwa raha. Ulisoma ukijiandaa kufanya kazi. Siku hizi unasoma unajiandaa kuwa mjasiriamali. Ndio maana ndoa za chuo siku hizi zinavunjikia getini baada ya kuhitimu. Ndio, utampeleka wapi na wakati wewe mwenyewe unarudi kugongea msosi nyumbani? Zama zinabadilika haraka sana. Basi bwana, Profesa Ongeri alikuwa miongoni mwa jopo la madaktari walioanzisha dialysis ya figo. Hiyo ni teknolojia ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo. Tanzania inafanyika kwa malipo ya shilingi 300,000 kwa kila mgonjwa anaposafishwa damu. Huna hizo pesa lazima ukafie mbele kwa sababu dunia haina huruma. Lakini pia Ongeri na jopo lake walifanikiwa kupandikiza figo kwa mara ya kwanza. Hiyo ndo ikampa uprofesa kabisa. Tangu siku hiyo akaitwa Professor Sam Ongeri. Profesa alipiga kazi ya udaktari kwa miaka 20, kisha akaingia kwenye siasa kusaidia watu katika mawanda mapana. Ilikuwa ni mwaka 1988, hadi leo hajatokamo. Vijana wanamshambulia apumzike pamoja na kufanya mambo makubwa nchini. Alivyokamata jimbo la Nyaribari Masaba mwaka 1988, alipewa kuanzisha wizara ya Technical Training na Applied Technology. Rais alimwamini na kweli aliweza. Ni kupitia wizara hiyo alijenga uchumi wa jua kali kuwa na thamani nchini. Uchumi wa jua kali ni ule uchumi unaotokana na wazalishaji wadogo. Anasema pamoja na changamoto walizokutana nazo, sekta hiyo ilipata heshima nchini. Aliojengea Wakenya utamaduni wa kupenda vitu vya kwao, bidhaa zilizotengenezwa ndani, hadi leo hiyo mentality ya Wakenya kupenda vya kwao bado naona sana. Kwa miaka 5 aliyokaa katika wizara hiyo, sekta hiyo ya jua kali ilitengeneza 4% ya ajira nchini. Wakati anafanya uwekezaji katika sekta hiyo kwa kuwapa mafunzo na mitaji wahusika. Dunia ilijua tangu kiapua, lakini walibaki midomo wazi sekta hiyo ilivyoanza vizuri. Profesa alifanikiwa kwa sababu hakuwa msomi huru gerezani. Unajua Afrika tuna maprofesa wengi. Ikitokea wote wakaaminiwa na kupewa nafasi na wakaamua kutumia akili na uwezo wao vizuri, Afrika lazima tuwe giant ya dunia. Alipiga kazi hadi bidhaa za jua kali zikakamata mitaa yote ya Moi Avenue na River Road ambayo walijaa wa Asia. Mwaka 2012, alinusurika kufa wakati amehudhuria mkutano huko Somalia baada ya kushambuliwa na Al-Shabaab. Mungu amekuwa mwema kwake. Hata familia yake kwa kweli imebarikiwa. Ana watoto wanne kwa mke mmoja na wanafanya kazi sehemu mbalimbali hapa duniani. Na wakati kuna familia zingine uko mzima hakuna anayeishi nje ya kijiji chao, na aliyefanikiwa sana kuishi mbali ya kijiji wamemzika juzi. Mtoto wake wa kwanza ni Caroline ambaye ni engineer Kenya. Wa pili ni Nyagaka Ongeri Tycoon huko New York. Watatu ni Daktari Sylvia. Ni daktari wa meno pale Kenyatta National Hospital. Amesomea udaktari wake pale Toronto na wa mwisho ni Fiona, anayesomea Brighton University UK na University of Texas. Basi bwana, wakati wa vyama vingi mwaka 1992, Profesa Ongeri alikosa uteuzi ndani ya chama chake cha KANU kwenda kugombea. Badala yake chama kikampitisha Dr. Hezron Manduku, ambaye alikwenda kushinda na kuchukua jimbo. Nadhani Prof atakuwa alikutana na figisu figisu ndani ya chama kama ilivyo kwa CCM ya Tanzania. Siku hizi CCM kuna watu wanaitwa wajumbe. Nasikia wanasumbua sana. Huna pesa sahau kiti. Kuna vijana wameota mvi ndani ya chama kwa sababu hawana pesa za kuwapa wajumbe ili wachaguliwe. Nadhani chama kimeamua kufanya figisu hizo kwa mfumo wa maisha, maana wajumbe wanalaumiwa kitambo lakini hawasafishwi. Anyways, ya CCM tuwaachie CCM na ya KANU tuwaachie KANU. Ingawa KANU ilimfia Moi. Hata hivyo, kwa sababu Moi alijua uwezo wa profesa, alimchagua kuwa mwakilishi wa kudumu wa shirika la kimataifa la mazingira duniani, UNEP. Lakini pia akamchagua kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo kikuu cha Nairobi. Ni kupitia uwakilishi wake UNEP alihakikisha anapambana na njama za wazungu kutaka kuhamishia makao makuu ya shirika hilo la mazingira la kimataifa kwenda Ulaya na Marekani. Kumbuka makao hayo makuu yapo Nairobi, Kenya. Profesa alipambana kwa kusaidiana na Kipngeno Arap Ng'eny, ambaye wakati huo alikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la posta na mawasiliano la Kenya, yaani Kenya Posts na Telecommunications Corporation.
Kwa msaada wa Rais Moi, walitengeneza fiber optic cable haraka, mawasiliano yakawa fresh. Mwaka 1997, Ongeri alirudi kuchukua jimbo lake na akachaguliwa kuwa Minister for Local Government. Akiwa katika wizara hiyo alihakikisha anaweka alama katika utendaji wake. Alikutana na miji ikinuka uchafu, barabara mbaya utadhani motoni na miundombinu ya hovyo. Kwa sapoti ya World Bank, alianzisha Kenya Urban Development Program kujenga barabara zote mjini Nairobi na miji mingine. Ni katika kipindi hiki ndo ile fountain iliyoko Kenyatta Avenue na Uhuru Highway ilijengwa. Mwaka 2000 ilipelekwa Wizara ya Afya. Mambo makubwa aliyoyafanya huko ni pamoja na ununuaji wa magari ya wagonjwa, kuboresha bima ya afya ya taifa, lakini pia kaboresha maslahi ya madaktari. Nchi haikuwa na habari za madaktari kugoma kama wanavyofanya sasa. Afrika kama kuna kitu tunavurunda ni kuwapuuza madaktari. Faulo ziko nyingi kweli kwa sababu mazingira ya kazi kwa daktari hayafai kabisa. Katika uchaguzi wa mwaka 2002 tena, alipoteza jimbo lake, alipigwa ngwala na Manduku tena. Kipindi hicho Ford People Party kilichukua majimbo yote katika mkoa wa Gusii. Unaweza kuona spirit ya kupambana na ushenzi katika familia hiyo ni jambo lenye historia kubwa na liko kwenye damu. Ndio maana aliamua kuacha kazi yake ya utabibu na ukufunzi na kuingia kwenye siasa. Anakwambia aliingia kwenye siasa kusaidia na si kutengeneza pesa. Anasema ukishakuwa mwanasiasa wananchi wanakutegemea wewe kuwasaidia kwa kila kitu, na hilo linatokana na umaskini ulionao. Umaskini sio mzuri sana. Maskini akipata madaraka kuuza nchi ni rahisi sana. Ukiangalia maangamizi ya viongozi wetu waliofia madarakani, waliuzwa na watu waliokulia kwenye umaskini. Ukisha kuwa maskini hata akili nayo inalala. Yaani maskini uliyemsaidia ndo ataandaa mipango ya kukukaba. Waliofanya naye kazi kwa ukaribu wanasema. Uzoefu unaonyesha kwamba wasomi wengi tukipewa majukumu tunavurunda na kuishia kuitwa wasomi huru gerezani.